Na mipango mizuri, walikuwa na ndoto nzuri, lakini kwa nini wewe? Kwa nini upo? Kwa nini bado upo? Kwa nini bado unaishi? Ndio maana nataka ufungue kinywa chako siku ya leo, mwadhimishe Bwana, mwambie tu Bwana unastahili. Amekutetea, amekutoa kwenye lile shimo la mauti, amekuinua tena, amekupa afya tena. Anahitaji kuona wewe unalitukuza jina lake. Baba, asante. Mungu wa majeshi uinuliwe, Mfalme wa wafalme uinuliwe. Hatunashuka Bwana, oh, tunasurrender, tunasurrender chini ya miguu yako e Bwana. Baba, umetenda mema Baba. Oh, tumeuona upendo wako wa ajabu. Oribosikiriaboseketele Masaya. Rikisikirikindiribokorobosaya. Uinuliwe Baba. Napitia. Lakini leo nataka ugeuze mwelekeo wako. Tazama Mungu alivyotenda. Tazama toka Januari haikuwa rahisi. Rikisikiriboseke.
Nataka tuinamishe kichwa chetu tumshukuru Mungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi. Historia yetu imeandikwa kwenye mwezi huu wa sita. Nami ninatamka Mungu, mwezi huu haitakuwa kama miezi iliyopita. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wa tofauti, ni mwezi wa mabadiliko, ni mwezi wa ongezeko, ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wa afya, ni mwezi wa uzima, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi ambao maadui zetu hata wakitutafuta hawawezi kutuona, kwa maana Bwana wewe ni ngome yetu, wewe ni zindiko letu, wewe ni kinga yetu, wewe ni baba yetu. Acha tutamke tu ya kwamba yote yanawezekana. Amen. Pe Bwana makofi. Chukua kiti chako dakika chache. Nazungumza nawe kidogo, lakini leo shauku yangu ni kukaa kwenye maombi. Unajua, mara nyingi unaweza ukawa na maswali mengi, ukawa ni mtu akuuliza, mbona nimeomba sana sijaona matokeo? Mbona nimeomba sana na Mungu ameniambia atafanya, mbona hajafanya? Ninalotaka nikwambie, nataka nikwambie mambo matatu. Kitu cha kwanza, Mungu sio muongo, na inawezekana kuchelewa kwake anakuimarisha. Lakini jambo la pili ninalotaka kukuambia, Mungu akisema atafanya. Na kwa nini nakwambia Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo? Watu wengi wamemwona kama Mungu ni muongo, lakini nataka nikuhakikishie kama mtumishi wake, Mungu anasema kweli, na kama anasema kweli, uwe na uhakika kabisa hiyo kuchelewa kwako anakuandaa. Haleluya! Kwa sababu kwa mfano sasa, nichukue mfano wa Mama Ulongo, anataka Mungu ampe milioni 100. Hawezi kumpa milioni 100, lazima ampe kwanza kalaki kamoja au mwaminifu mwanako. Tena mjaga tu mwanangu Mama Ulongo, na wewe jitahidi kuwe na fujo fujo nyingi nikuelewe. Bali ni vizuri ukajua kwamba Mungu hajawahi kusema uongo, na unaweza ukakaa mahali ukasema mbona tunaumwa? Si kwamba hatutaumwa, ile ni mitihani tu. Haleluya! Mwambie jirani yako usihangaike sana. Tikise jirani yako tena, mwambie usivunjike moyo sana. Mwambie maadamu amekupa vile vya muhimu, utavuka. Ndio maana wakati mwingine Mungu alifanya mambo ya muhimu sana. Hewa hakumpa mtu agawe, na angempa Mama Ulongo, sijui kama mimi angeligawa. Shika mwenyewe, utake usitake, siku ikifika anakuokoa. Sasa unaona hapa matatu ya muhimu ameshika mwenyewe, hakupaswi kumshukuru hata kwa kushika mwenyewe, eh? Si ndio? Na sura kagawa mwenyewe. Asante mama. Na urefu kagawa mwenyewe. Ndio maana kuna wengine ni wafupi, wanaitwa watu wao kila wakitembea kama wako kwenye maandamano, lakini warefu kama vile ndio wanafanya nini, Sijui utamaliza mwenyewe. Lakini yote hayo ni mapenzi ya Mungu kuweka kama maua ndani ya nchi ya dunia yake. Sasa pointi yangu mimi si huko, nilitaka nizungumze na wewe tu kuonyesha kwamba kuna watu waliokata tamaa, kuna watu wamevunjika moyo. Huwa nataka nikwambie usivunjike moyo. Bado Mungu yupo kwenye, ana kazi na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana kazi na wewe. Hujawahi kuona watu wa miaka 12 wamekufa? Miaka 20, siku moja, miaka 3, alafu na ugonjwa huo ni homa, homa ina ndogo. Huo umeugua miaka nenda rudi haufi. Hujagundua ana kazi na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana kazi na wewe. Mtikise tena, mwambie Mungu ana kazi na wewe. Mtikise tena, Mungu ana kazi na wewe. Mama maarufu, Mungu ana kazi na wewe. Mama Macha, Mungu ana kazi na wewe. Kanisa zima, Mungu ana kazi na wewe. Kama unaelewa sema amina. Jioni, Mungu ana kazi na wewe. Ndio maana Eliakimu aliondoka, John kabaki. Ndio maana mimi shemeji yangu akaondoka, mimi nikabaki. Mungu ana kazi na mimi. Na Mungu hajawahi kuchukua mtu ambaye ana kazi hajamaliza kazi. Unaweza kuwa na siku tatu ukamaliza kazi, ulijikinai. Tuangalie na andiko langu kitabu kile cha pointi yangu kubwa, neno ninalotaka kwamba leo tunataka tusimamishe mambo yanayojirudia rudia kwenye maisha yako. Kuna mambo ya kujirudia mengi. Kitabu ni kile cha Matendo, ushafika pale, ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Twende haraka haraka basi mtumishi.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
Muulize jirani yako, umependezaje leo? Alafu muulize tena, umependezaje leo? Yaani mwambie, yaani mpaka nakushangaa. Alafu mwambie nakutabiria. Mwambie haufi mapema mpaka uone wana wa wana wa wanao. Mwambie kufa mapema sahau. Alafu mwambie Mungu ataahirisha tu akikuona ulivyopendeza pendeza. Nenda andiko letu.
Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa za mikate isiyochachwa. Zaburi 41 mstari wa 5, Biblia inasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Mstari wa 6, na mmoja wao akija kunitazama aseme uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Mstari wa 7, wote wanaonichukia wananing'ong'a, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala hatasimama tena.
Baba, asante. Nahitaji neema ya kutafsiri hili neno kwa ajili ya kule tunakoelekea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa jirani yako, mwambie tunataka tupambane na majira yanayojirudia kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako. Haleluya. Mara nyingi unaweza ukaangalia kaka mstari ukauona kama mstari ni mwepesi na ni wa kawaida, lakini tunapotazama kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuna kitu ambacho kimejificha pale. Anasema Herode akainua mikono alitende mabaya kanisa. Na kusudi la Herode alikuwa hataki kuona kanisa linainuka, alikuwa hataki kuona kanisa linasogea, alikuwa hataki kuona kanisa linazungumza habari za Kristo aliyekufa akafufuka. Mwambie jirani yako, hata kama majirani yako zako hawataki, zitakuelewa habari zako. Tikisa tena, mwambie habari Zako zitasemwa. Tikise watake wasitake, zitasemwa. Tikise, mwambie hata kama wewe wanaona kichefuchefu watapike, bado utaendelea kuwepo. Mwambie utakuwepo tu, mwambie haufi, utakuwepo. Wakitaka waame wao. Ukisoma hilo andiko, kitabu kile cha Daudi ambacho ameandika kwenye Zaburi, mojawapo ya kitu ambacho ni kibaya sana, Herode alikuwa ni adui wa kanisa. Kama vile ambavyo kuna watu ni adui yako wewe, unaona wanacheka kwa nje, lakini mioyoni mwao sio wanadamu. Na sio kila mtu anayekuchekea ufikiri kwamba anakupenda. Sio kila mtu unayekaa naye unaona anakupenda. Sio kila mtu unayemshirikisha habari zako ufikiri anakupenda. Unakaa naye, unazungumza naye, unaongea naye, lakini anakuwazia mabaya. Mwambie jirani yako, moyo wa mtu ni nchi ya mbali. Tikise tena, mwambie, tikise, mwambie moyo wa mtu ni nchi ya mbali. Mwambie anayeweza kukuangamiza ni uliye jirani naye. Mwambie ni uliye karibu naye. Mwambie ni mtu ambaye mnakula pamoja, mnakunywa pamoja, mnaimba pamoja, mnapiga makofi pamoja, mnanena kwa lugha pamoja, na wakati mwingine anaweza akatoa unabii ukajua yuko rohoni, lakini anawezekana moyo wake ni nchi ya mbali. Tulipokuwa tunasoma ile andiko, akamua nani? Yohana. Alafu Biblia inasema majira kama yale yale, akanyosha tena mkono anataka kumshika Petro. Sasa tuchukue kitu cha kawaida, ndio mtumishi wa Mungu. Mimi najuaga kidogo. Petro anahubiri Injili, si ndivyo? Kwa hiyo nitumie Daudi, njoo Daudi. Tumchukue sasa ndio Herode. Hayupo hivi. Subiri basi. Mwezi wa 5 akamkamata nani? Yohana. Akamchinja. Anasubiri tena majira kama yale yale. Unafika mwezi wa 5 ananyosha mkono kwa nani? Kwa Petro. Unajua kunielewa? Majira yale yale, sio miezi mingine, ila mwaka unaweza ukabadilika, lakini mwezi ukawa ule ule, tarehe ikawa ile ile, mwezi ukawa ni ule ule. Ana hila na watu. Nilipokuwa natazama ile andiko la kwanza, nikaanza kujiuliza, ushawahi kufikiri wewe kwenye maisha yako wewe, kwa nini wewe una magonjwa ya kujirudia rudia mara kwa mara muda kama ule ule? Kuna mambo ambayo yanajirudia rudia, kwamba unashangaa kama ni malaria, ukifika tarehe ile ile, mwezi ule ule, lazima litaibuka. Kama UTI ikifika mwezi ule, wakati wa kuandama kwa mwezi bado inainuka. Mwambie jirani yako majira yale yale. Tikisa jirani yako na mwambie majira yale yale. Mwambie leo tunataka upambane na hayo majira, ugeuze majira. Unapogeuza majira, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, hautabaki kama ulivyo. Anasema majira yale yale. Sasa unakuta huyu mtu kila ikifika tarehe ya mwisho wa mwezi unakuta kitu cha kwanza kinachokusumbua wewe, yaani hapo katikati utapata hela kuanzia tarehe 1. Ikifika kuanzia tarehe 26, 27 ndio mwezi akifa anataka kodi yake, hata buku huna. Nazungumza na sisi tuliopanga, eh? Yaani mpaka unaenda kukopa. Mwambie jirani yako majira yale yale. Tikisa mwambie majira yale yale. Hata kama unafanya biashara, hata kama unafanya kazi, ukifika muda fulani, kipindi fulani, hauwezi kuona matokeo. Muulize jirani yako, ushaanza jana tarehe 1 mpaka tarehe 30 unaishi kwa kicheko?
Jirani yako tikise tena. Hujawahi kugundua wewe, unaweza ukawa una mume, lakini kuna majira yanafikaga mwezi unageuka, anakuwa sio yeye, hilo vurugu lake nyumbani. Haiwezekani mzee Barango, tunamuona amevaa vizuri namna hii, alafu anafika nyumbani usiku, akifika nyumbani giza likiingia anaanza kutukana familia. Majira yamebadilika, yamkini naye huyu anahitaji kuchinjwa. Leo tushughulikie hiyo roho inayoleta mateso kwenye familia, inayoleta vita kwenye familia, inayoleta mateso kwenye familia. Unaweza ukajitia moyo, lakini yaani kinachokusitiri ni hizi nguo tulizovaa. Wengine huko nyumbani sio watu. Samahani dada. Majira kama yale yale aliyomuua Yohana, ananyosha tena mkono anakamata. Mwambie jirani yako usicheze na majira. Tikisa tena mwambie usicheze na majira. Kwa nini nataka kuzungumza kwamba anaweza akatokea mtu akakamata majira ya familia fulani, ile familia ikawa ni watu wa kupita kwenye mateso tu, ni watu wa kutaabika tu. Sawa, na unaweza kuniambia kila ugonjwa ni mapenzi ya Mungu, lakini si mapenzi ya Mungu uliye daima. Sio mapenzi ya Mungu kuugua miaka yote, sio mapenzi ya Mungu upate hasara miaka yote, sio mapenzi ya Mungu hata uzao wako usifanikiwe. Ninayo habari njema, nimekuja kama nabii kwa ajili ya kupindua majira na nyakati ambazo zimekamatwa na watu ambao wanakurimoti kama remote control. Haya maisha sio yako. Haya maisha sio yako. Ndio maana yakifika majira hela ikiingia, msiba utaingia. Ikiingia hela, ugonjwa utaingia. Ikiingia hela, yaani utamwaga hata vitumbua vya watu ulipe. Angalau tu usibaki hata na mimi. Na tukifika kanisani, tunainua mikono wote, tunafanya nini? Tunaimba. Na kweli Mungu atabaki kuitwa Mungu. Ndio maana nikamwambia John atuimbie lile wimbo kale kafungu. Mbele ninaendelea. Maombi uyasikie, si ndivyo? Pamoja na kwamba utapita kwenye milima na mabonde, tunahitaji kupindua hiyo meza leo. Unahitaji kupindua hiyo meza leo. Wewe sio mtu wa kawaida. Tembea kwa watu watatu wanne, mwambie wewe sio mtu wa kawaida katika watu wa kawaida. Tikise, mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtu mwingine. Mwambie kuna mtu kakamata maisha yako, kuna mtu kakamata sura yako, kuna mtu kakamata hatima yako, kuna Kaherode, Kaherode, Kaherode kamekaa. Leo tutakashughulikia maisha yetu yatakuwa salama, afya yetu itakuwa salama, uchumi wetu utakuwa salama, watoto wetu watakuwa salama. Kuna Kaherode kamekushikilia. Mwambie jirani yako leo tunakaondoa Kaherode. Yaani wewe hata utafute amani huku mtaani, ile inaitwaga bandia. Original nyumbani. Kwa sababu hata kama wewe ni mtu wa kwanza kumuona wakati unaamka ni mkeo. Mtu wa mwisho kukutana naye wakati unaenda kulala ni mkeo. Sasa huoni kuna unahitaji amani kubwa? Muulize jirani yako, hujagundua kunahitaji amani? Tikisa tena mwambie unajagundua unahitaji amani. Tikisa tena mwambie unahitaji amani. Tikisa tena mwambie shughuli yako Kaherode kalikosimama kwenye familia, kanako kamata amani ya nyumba, kamata kamata amani ya ndoa, kamata amani ya familia, majira kama yale yale. Na walokole tulivyo na vichwa vigumu, hatujiulizani mbona hili limetokea. Nabii Isaya akasema, msiwe watu wenye kudharau vifungo vidogo vidogo visije vikakazwa. Kumbe kadri unadharau kinaongezeka, kadri unavyodharau kinaongezeka, kadri unavyodharau kinaongezeka. Sasa tunakuja kuwa na miaka 90, mimi na mama mchunga bado hata sura hazijafanana.
Kwenye magomvi hamtakaa kufanana. Nakwambia hamtafanana. Yaani tunapomwona mzee Pallangyo amefanana na Mapalanjo, yaani hata kama kulikuwa na magomvi yanatoka alafu wanameza. Alafu muulize mama uliolewa, wewe umefanana na mume mpaka leo miaka yote.
Sura zinaendana, sura zinachukuliana, sura zinafanana, na kinachofanya sura zinaendana ni upendo.
Naona Neema anakemea, utafanana tu na Joshua. Atafanana tu na Joshua. Ana akikaa vizuri na Godi watafanana pia. Kevin akikaa vizuri na mkewe watafanana pia. Lakini magomvi, hata wakifanya mzaha, hata watoto hawezi kufanana na wewe. Kwa sababu unazaliwa huku sura imekunjamana kaa nini.
Shughulikie Herode aliyekamata maisha yetu. Haleluya. Tunapotazama kwenye kile kitabu cha Zaburi
tulipokuwa tunasoma, ndio hapo shida yangu ilipo. 41 pale. Ushafika mtumishi.
Mstari wa 5 anasema, adui yangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Muulize jirani yako. Mwambie sio kwamba umemchukulia mtu chake.
Tikisa tena, hujachukua cha mtu. Mwambie hujala cha mtu, lakini hawataki kukuona. Sio kila mtu anayekwambia Bwana asifiwe umng'ang'anie. Sio kila mtu unayekutana mtaani umkumbatie. Sio kila mtu unayekaa naye umkumbatie. Maisha yako ni ya thamani kuliko huyo mtu anayekung'ang'ania.
Maisha yako ni ya thamani. Na kinachosumbua watu wengi, tumejiachia sana. Na huko kujiachia ndio umepigwa sana. Mwambie jirani yako, weka distance kidogo. Usijiachie sana kwa kila mtu.
Daudi mwenyewe anasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Yaani kuna mtu akimwona mama msafi pale wapi na Kyarigeni, anasema hivi huyu bado yupo, hajafa tu. Yaani shida yake afe. Alafu muulize akifa atapata nini? Labda sana sana aje awali ubwabwa wa nini? Ubwabwa pale. Maana kwa Wachaga ubwabwa ni wa muhimu.
Aje kuna mtu anakaa anakuona tu, rafiki yangu Joash yuko hapa,
anaendesha pikipiki yake, anasema hajafa tu. Tumewaamini mno watu, tumewakumbatia mno watu, tumejiachia mno kwa watu. Lazima muamini Yesu peke yake.
Yesu peke yake. Hao wengine wote 50%.
Yesu mpe asilimia ngapi? Na siku zozote yule unayembeba sana ndiye atakayekung'ata. Wewe kumbatia joka. Hata Wasukuma kinachowasaidia ukifika mahali fulani wanaangaliaga meno yameota, wakifanya mzali wanang'ata, au si ndivyo bwana? Lazima wang'oe.
Anasema wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotee?
Yaani kuna watu wanataka wewe hepi upotee pale Changuru, naita Changuru Chambuzi,
angalau upotee. Hawataki kukuona, hawataki waione sura yako, hawataki waone kazi yako, hawataki waone chochote unachofanya,
wanataka tu jina lako lifanye nini? Jana tulikuwa na mtu mmoja, jamaa amefanya kazi nzuri sana, alafu akapatwa moja moja, akatoka akapelekwa sijui wapi huko nchi fulani. Jana jamaa sikio tu limemuumiza, sikio limepasua. Yaani hatakiwi afanikiwe. Tunaanza maombi, inalipuka pepo. Hapaswi kutoka nyumbani kwa mama yake pale. Lakini sasa sio mama yake. Naye anasema adui zangu. Hataki kuona mwanao anasogea. Hataki kuona biashara yako inasogea. Hataki kuona uzao wako unasogea. Hataki kuona mnafanikiwa. Hataki kuona mnainuka. Anaweka gogo mbele. Usipoliondoa gogo huvuki. Mwambie jirani yako, ng'oa hilo gogo.
Tikisa tena, mwambie umeona hilo gogo, mwambie yatosha walivyokuwekea, yatosha walivyosimama, yatosha walivyokuzuia, yatosha walivyokuchelewesha. Wakati umefika wa wewe kuvuka.
Haya maisha sio yako wewe. Mimi nakuambia ukitazama kanisa hili, maisha haya sio yako. Ndio maana wakati mwingine unakuta unapanda hata kwenye daladala, unakuta kama mwanangu nani Msika hapa anapanda kwenye daladala, alafu anakuta mtoto kama Daudi ameshika simu ya kanisani. Yaani maana yake miguu mbingu zinajua Msika alikuwa anastahili kuwa na gari nini? Ya, kwa sababu Mungu akikupa mtu lazima akuwe na gari. Sasa anakushangaa mtoto yani ni mdogo kuliko hata Daudi, kama hivi kama amuone. Yaani mtoto amefanya nini? Amefundishwa hapo na kitu.
Kumbe kuna Kaherode tu kamezuia, kuna Kaherode tu kamekuchelewesha, kuna Kaherode tu kameshika majira. Leo ninayo habari njema, popote alipokamata maisha yako, popote alipokamata uchumi wako, popote alipokamata kazi ya mikono yako, apende asipende, mwezi wa sita hatutabaki na msiba, hatutaingia na kilio, tutaingia kwa shangwe, nderemo na vigelegele. Wataka asitake, tutakanyaga juu ya vichwa vyao.
Sio majira ya kulia wewe. Sio majira ya kutaabika wewe. Sio majira ya kuteseka wewe. Mungu alishakuwekea kila kitu mbele yako. Ila kuna Kaherode umekaachia. Kaherode Kaherode. Wewe ninyi mlinicheka nilipomuinua Daudi na Joash. Unakuta Kaherode ni kadogo kama Daudi, lakini kana mamlaka juu ya maisha yako. Kana control hatima yako. Kana control afya yako. Kana control ulaji wako. Ndio maana wewe ukinunua nyama nusu robo unasema namshukuru Mungu, unashuhudia Bwana ametenda muujiza, nimepata nyama robo. Wakati wenzako wana benzi huko, wana basi hata washuhudie, wana malori hawashuhudii, kwa sababu wanajua ni haki yake kubarikiwa na Mungu. Ni haki yake. Yaani wewe unatakiwa ushuhudie tu afya, lakini kwamba nimenunua gari, nimenunua shamba, nimenunua nyumba, ni haki ya Mungu kukupa. Nikuulize swali mtakatifu, vyote unavyovitafuta vyako kweli? Na si ajabu ushaandika kabisa, hapa kuna Teddy, hapa kuna huyu, hapa kuna huyu mwanangu. Sasa wewe ni mwana wa Mungu, alishakuandikia kila kitu. Yaani unachotakiwa tu ni kunyenyekea kwa huyo nani, huyo baba yako.
Nyenyekea kwa huyo baba, hautajuta. Yaani urithi unaendaga tu.
Jana nilikuwa na mdogo wangu sehemu, tukaenda Galilaya, piga hivi hatua, nikapiga. Nikasema hapa nimempa huyu, piga hivi hatua, nimempa huyu, piga hivi hatua, nimempa huyu, piga hivi hatua. Nikamwambia nini? Mimi na wewe tumezaliwa pamoja. Wewe sio sikukuzaa. Kwa hiyo nikampigia hatua zake, nikaweka mawe, nikaondoka. Yaani niliambulia Coca-Cola. Sasa kuna walokole humu, Mungu ni baba yao, wanachoambulia ni ugali tembele.
Mungu ni baba yako. Unastahili kuwa na nyumba yako, unastahili kuwa na usafiri wako, unastahili kwenye biashara ufanikiwe, unastahili kuwa na kazi njema, unastahili kulala vizuri, unastahili kula vizuri. Unaambulia pembeni.
Kwa nini? Kaherode kamezuia. Kameshikilia. Kameshikilia. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja. Ananiambia, Pastor, Bwana asifiwe. Nikamwambia, amen. Uko wapi mwanangu sijakuona? Si nilikuwa nakuja Zambia. Nikamwambia, eh. Nikamwambia nilipofika Zambia nikaona upepo haueleweki, nikakanyaga South Africa. Ehe. Mbona hujaniambia? Wewe sasa hivi ndio nakupa taarifa, nishakuingia Dubai. Akasema wewe dogo unatembeaje? Kama mtu kadogo tu, kabinti kadogo kabisa. Nikamwambia mbona unatembea bana? Biblia inasema utakapokanyaga mbinguni umekufa, utarudi lini? Ndio nafikiria. Mwenzangu, yaani unaona simple tu kama anavyoongea. Na usihukumu kwanza.
Ameondoka kwa neema yake. Yeye alipambana na kale Herode. Na yule binti ni mchungaji mzuri kuliko watu wote ambao nishawahi kukutana nao. Kuna vitu lazima upambane navyo. Na huyo Herode mwingine hakuanza leo. Umezaliwa che unayo. Leo ndio unatia hasara ya familia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Daudi anasema adui zangu wanasema atakufa lini apotee. Mwambie jirani yako hautakufa. Tikise tena, mwambie hautakufa. Mtikise kabisa hii, mwambie hautakufa. Mwambie hautakufa. Tikise tena, asante kwa kunielewa. Mwambie hautakufa. Tikise jirani yako, mwambie hautakufa. Mwambie utaishi, utaona wana wa wana wa wanao. Yaani unatakiwa hivi, hata kama umri unaenda usizeeke. Eh? Nakueleza kabisa. Sio kwamba umri hauendi. Sana sana tu wataona tu umri, lakini umri wakiangalia sura wanajua miaka 30. Kuzeeka unataka wewe. Kwa sababu kila saa unawaza mimi mjinga sana. Mimi mjinga sana. Mimi nakwambia naondoka mwanangu. Yaani una miaka 30 ushakuwa bibi. Yaani kujihukumu nako ni tatizo. Kujihukumu sana nako ni shida. Kushikilia watu moyoni nayo ni matatizo. Kwani nikuulize swali, huyo mume anayekusumbua leo ulikutana naye akiwa na miaka mingapi? 30 kwenda juu. Mama yake alimkataa kulala naye kitanda kimoja akiwa na miaka mingapi? Mwaka mmoja. Sasa mtu alikataliwa na mama yake, wewe ndio utamweza? John pale, mama John pale alimwacha akiwa mdogo. Kuanzia leo kule God huyo aliacha akiwa mdogo. Leo ndo hapa kila saa hana pressure, pressure, hana pressure, pressure. Mwanangu utazikwa, piga moyo kazi, songa nini? Mbele. Takufa kabla ya wakati. Ondoa moyo wako, weka moyo wako salama, na ukiwa salama hautazeeka, hautachoka, hautachoka. Adui wa kwanza wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Adui wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu kwanza una uchungu, una miasira, una gubu, kuna wengine gubu haliishi. Yaani hata kama mmegombana, nakupa ufunuo. Mmegombana, chakula hakigombanagi na mtu. Nakumbukaga zamani tulikuwa tukibishana na mke wangu, yeye hali. Na mimi nilikuwa naanzisha ugomvi siku ya samaki na nyama. Ulikuwa ni wapi? Ilikuwa ni kipindi kitu sasa nyama yenyewe robo. Tunaanzisha mwenzako azile. Kwa hiyo akizila mimi nakula nyama, asubuhi anaamka, mbona sasa nyama zimeenda wapi? Ah, sisi ziliisha jana. Mimi nilijua huyu milele. Ni maisha ya kawaida haya. Nilikuwa ninalianzisha tu samaki, nyama, maharage a dagaa a bamia a. Kuna mahali ambapo wachache tu tumegongwa nao. Kuna vitu lazima uvijue, lazima ubadilike. Hata kama una uchungu kwa kiasi gani, usiruhusu uchungu kwa muda mrefu moyoni. Utakufa mapema, magonjwa yatakutesa, mateso yatakutesa. Aliyekukwaza analala, wewe haulali. Ninakutangazia katika jina la Yesu, Mungu akupe moyo mkuu, Mungu akupe moyo mkuu, Mungu akupe moyo mkuu. Hata kama unapita kwenye jambo gani, Bwana akupe usingizi. Sehemu kubwa ya presha kuna kaherode ka uchungu. Leo tukicheki wa mama hapa, sura zao ni mafuta tu yamesababisha, ila humo ndani kumeoza. Kila mtu ana uchungu wake, ni uchungu, uchungu, uchungu ukiwa wapi? Ndani. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, kwa nini unajitesa bure? Tikisa tena, mwambie kwa nini unajitesa bure? Tikisa tena, mwambie kwa nini unajitesa Kwamba Neema kanisema kule, Neema kazungumza.
Kama ana jeuri asimame mbele aongee. Wewe unateseka na mtu anayezungumzia kule nje. Aje aongee mbele yako kama ana jeuri. Mtu ameongelea kule, si kama mvua inanyesha kwenye nyumba kalala, itamnyima usingizi wewe? Mwambie jirani yako, hebu badilika kidogo. Mwambie uwe kama mtu aliyeokoka, sio aliyelokoka. Maana aliyelokoka kila kitu kidogo hiki, kitu kidogo hiki, kitu kidogo hiki, kitu kidogo hiki. Tunahitaji kuwa salama. Na siku hizi kwa taarifa yako, unaweza ukaondoka umemshikilia mtu moyoni. Siku hizi linazimaga. Yaani kama kibatari. Niliondoka hapa na tukaenda Moshi siku kwenda kuzika shemeji yangu. Tumemaliza kuzika ile Jumanne. Jumatano nasikia nyumba ya pili hapa imeita tena. Kabidi tuzike tena. Yaani yeye akalala akapitiliza. Siku hizi mnalala tu. Na kinachosababisha watu wanalala wanapitiliza, moyo umetanuka kwa sababu amebeba mizigo ambayo sio yake. Wewe unambeba mke, unambeba mume, unambeba mke, yatakushinda. Tutakufukia, na wakati wenzako wanalia anajua huyu atanifaa. Wewe unafikiri atakaa sana? Anasubiri nini sasa? Na wewe umejikufisha kwa ujinga wako. Nakumbukaga mama mmoja alisema, nikifa watoto wangu asije mwanamke yoyote. Nikamwambia wewe acha ujinga. Yaani hiyo haina, yaani kwenye Biblia haina reference. Ataoa. Na alipokufa kweli jamaa akaoa. Na mpaka leo hajafa wala hajampata. Alikuwa anasema utanipata tu, hakupati mtu. Utaenda mwenyewe kule.
Usiweke maneno ya wigo wakati unataka kufa mwenyewe, unataka kuondoka mwenyewe. Hebu mtoe huyo Herode, tikisa jirani yako, mwambie huyo Herode mtupe nje, mwambie huyo Herode mshughulikie. Unahitaji kuwa salama, watoto wawe salama, kazi yako iwe salama. Acha wakuseme, una sababu ya kuwachukia.
Unafikiri hata mimi sisemwaje? Siku moja siku kuna mtu aliongea, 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 kaongea nje. Alafu yule mtu kaniletea. Nikamwambia haina shida. Siku iliyofuata kaugua. Anahema kama chura. Sasa nawaza nikatike mkono niache. Lakini sasa nawaza kwani ulichoitiwa ni nini? Nilipobadilika tena nikamwambia, haya, inua mikono sema Bwana Yesu. Kuanzia leo sitamsema tena mtumishi wa Mungu.
Aliposema tu nikamwambia angalia, ni mzima. Nikamwambia hey, mdomo usirudie tena. Sikia nikueleze, lazima hata kama amekusema omba, timiza wajibu wako, usio na jambo moyoni, wewe mtazame Bwana atafanya kwa wakati.
Nilipomaliza tu, mchungaji asante, akanipa na buku tano. Nikasema haleluya. Kumbe kulisema nayo buku tano imeniongezea maji. Usiwe na hasira na mtu. Huyu unayemwekea ukuta leo, kesho ndiye atakayekufaa. Ngoja nikwambie, yule unayemuona sana mbaya leo, iko siku atakufaa. Iko siku atakufaa. Mimi wavuta bangi mimi wananikeraga sana, lakini ni marafiki zangu. Sasa juzi jamaa mmoja kanitukana bila sababu hapa Abiola. Dogo mmoja tu mvuta bangi huko kaja akakushughulikia. Unamtukanaje mzee wetu? Ilikuwa ngumu sana hapo Abiola. Yaani natetewa hata na mtu ambaye sio mshirika. Anasema kwani mjue huyu ni mchungaji wetu wewe? Nilikuwa na mpango wa kwenda kunyoa, mimi nikapitiliza sikunyoa. Nikasema sasa mimi nitakuja kubebwa na polisi hapa. Basi nikaja kurudi tena naenda kunyoa. Akaenda faza, umeona? Una watoto wengi mtaani. Nikamwambia kabisa ninayo. Sasa nipe buku tano basi nikale. Ikabidi ni sasa kwani kuna mtu na cha bure sikakutetea?
Nikazama nikampa ili nitengeneze mahusiano mengine makubwa. Sikia nikueleze, katikati hao mbwa mwitu ishi nao mema, iko siku yatakufaa, iko siku atakusaidia. Usijione ni bora kuliko wengine.
Yaani uchungaji uheshimu hapa. Ukifika mtaani ishi na watu wengine vizuri. Wokovu wako pamoja na wokovu wako, ishi na
Tunashiriki na watu wote, ila hatutendi kama wao. Hatutendi kama wao. Hatuchezi ngoma kama wao. Hatuchezi mziki kama wao. Hatunywi pombe kama wao, ila tunaishi nao. Na ile kuishi nao inakupa heshima. Ile kujitenga nao inakunyima heshima. Na Mungu hawezi kukubariki. Hawezi. Kwa sababu tafuteni kuwa na amani na watu. Sasa wewe unaye, mtise jirani yako, yule kaka yako mlevi unaye, una amani naye? Muulize jirani yako, yule kaka yako mlevi una amani naye? Si hujasikia mtu anamuuliza,
Muulize yule kaka yako mlevi yule, yule ndugu yako mzinzi yule, yule dada yako kahaba yule, una amani naye?
Na hapa ndipo walokole wameshindwa. Kwa sababu wanasema hamna, utaniambukiza roho ya uzinzi. Ujue na wewe ni mzinzi. Uzinzi hauambukizwi, unaamua mwenyewe. Mimi kukaa na mtu yoyote haina maana nitakuwa hivi kama alivyo. Sasa jirani yako mwambie tutawakutaje hao? Tikisa tena mwambie tutawakutaje hao?
Tikisa tena mwambie tutawakutaje hao?
Wewe unakuta kwenye WhatsApp yako unapiga picha huko. Wewe weka kaa vizuri, alafu tuma hata neno la Mungu. Watu watajua tu umeokoka. Hata Lydia ni shahidi. Si ulinikuta niweka tu neno la Mungu. Akaanza kunifuatilia, hajawa mshirika. Uko wapi? Namwambia niko Yombo Diola. Uko wapi wewe? Nikamwambia niko mashine ya maji. Tukawasiliana muda sio mdogo. Kidogo, ngoja nakuja kupaona. Ile kuja kupaona si ndio kaniletea na mke mshirika sasa. Kuna kitu hiyo simu tumia vizuri.
Tangaza biashara kwa hiyo simu, angalau hata nauza nyanya, nauza matunda, nauza maembe, itakuingizia hela. Badilika kidogo. Wewe naamini Herode amekukalia, leo tutamtoa by fire, by force.
Haya maisha sio yako wewe. Yaani full time unaweka tu bando ni kujirusha. Bando ni kujirusha. Wewe ni pepo. Hiyo ni roho. Nakumbukaga kavulana fulani tulikuwa nako hapo wangu hapo. Nikapaa kama kazi sehemu. Alafu akawa anajirusha, akasahau kwamba hata kama mtu amezeeka kama dalali wangu wa Yesu pale, hawezi aweke picha yake. Anaweka picha ya sura kama ya nani wakati akiwa na umri wa, hebu simama mwanangu wewe, anaweka wakati akiwa na umri huo. Sasa dogo kafuatilia, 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 akajua nimepata mke. Katuma nauli kutoka Bukoba. Ni habari ya kweli na Mungu ni shahidi. Katuma bwana, kumbe Msukuma yule naye kamuwai. Katuma 120,000 nauli ya kuja. Akaenda akapanda basi, akaja mpaka Bukoba. Alipofika hivi akamwona, yani kijana ana miaka 25, akamwona huyu ni dalali wa Yesu. Akamwambia sio wewe. Akamwambia ni mimi ndio. Na
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, tumia simu yako vizuri.
Jamaa alihama mpaka leo na kazi kaacha. Maana kang'ang'aniwa stendi pale. Tena alikuwa anaabudu hapo, sijawahi kumuona tena kanisani. Akajua na masawa hapa lazima atanifaya huko. Kuna vitu havihitaji mjadala, haya mambo ya tumia vizuri. Nakwambia alikuja yule bibi, ndio ilibidi atoe nauli, maana alimng'ang'ania mpaka ampe nauli ya kuuliza. Wewe ndio umeileta. Sasa umri wa Daudi anaenda kumlipia dalali wa Yesu simu kutoka.
Na kueleza mambo ambayo wanadamu saizi wamebadilika. Kile unachokipenda sana
ndicho kitakachokutesa. Kwa sababu kitu cha kwanza kwenye mtu aliyeokoka lazima utunze wokovu. Kitu cha pili ni utakatifu. Kitu cha tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kitu cha nne ni kuishi maisha ya kumpendeza nani? Mungu. Maisha tu ya kumpendeza Mungu. Ndio maana kuna tofauti ya ticha na mzee Pallangyo. Ticha hata ukimwambia aombe, ataanza na sala ya toba na kujitakasa. Umri wake ndivyo ulivyo. Pallangyo anaweza akaingia, umri wa Pallangyo na mzee nani hapa, wanaweza akaingia kwenye maombi na Mungu akawajibu saa hiyo hiyo, kwa sababu ya mahusiano.
Yako mtikise tena, mwambie huyo Herode unataka kumuondoa au unataka kumbakia? Nilikuwa na jana na binti mmoja ananiambia, "Pastor, na majina haya 7 wote ni wachumba wangu, nichagulie mmoja." 7 Wavulana na mimi mnawekwaga foleni. Unajua mimi nilimtimua, nilimfukuza. Sasa nachaguaje sasa? Na wewe ulishawapanga. Nikamuuliza kwanza wa yupi? Huyu. Wa pili huyu. Wa tatu akaenda pastor, kama foleni ilivyo ndivyo nimewapanga. Ambia jirani yako, tikisa mkono wako jirani yako, ambia mnapangwa wengi kama mia.
Na hawana shida, na hata moyo haumuumi, wala hata ndani nafsi yake haijuti, wala hajisikii vibaya.
Jofu ananiuliza na Ebeneza alikuwepo? Sijui. Maana Jofu anataka kuniletea ugomvi. Kitabu cha Ayubu 8 ndio namalizia hapo mstari wa 7. Namalizia hapo hapo. Lakini tukumbuke leo tunaomba. Yaani leo utachelewa na tutaomba. Haya maisha sio yako. Wewe mpaka yaani umeokoka, unafanya mambo mengi, lakini bado umekuwa kama mtumwa, unatumikishwa. Usiku ndoto naota hizo unalishwa vyakula. Usiku ndoto naota hizo unafukuzwa. Usiku ndoto naota hizo sio nini? Hapana, si mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu. Changamka basi Ayubu nasi hapo.
Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, Biblia inasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo,
lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Hapo hapo. Muulize jirani yako, mwambie mtaji wako umeongezeka. Kumbe mpango wa Mungu ni tuongezeke sana. Sio kukaa hapo ulipo. Si ndio mzee Mwana? Mpango wa Mungu, ukiwa na ng'ombe mmoja unatakiwa waongezeke mpaka 10. Ukiwa na kuku 300 unatakiwa utakapokuja kufuga tena wawe 600, waende 900, waende 1000 na lakini bado una wale wale 200. Huo mwanzo wako ulikuwa mdogo ni kweli, lakini mwisho wake inabidi uongezeke. Ndio nataka hilo likuume kwamba mwezi huu wa 6 unaanza kutamka ongezeko kwenye maisha yako,
ongezeko kwenye biashara yako, ongezeko kwenye kazi ya mikono yako. Kila
unachokifanya tuone ongezeko. Mimi huwa nawaambiaga watu, hainiumi nikikuta umebeba beseni wakati wa kuanza, ila itaniuma utakapokaa kwenye beseni mpaka unafia kule. Si shida kuanza chini, ila usikubali kufia kule. Angalia mabadiliko. Muulize jirani yako, mwambie hivi unaongezeka au uko vile vile?
Tikise, mwambie kiroho unaongezeka. Mtikise tena, mwambie kiroho unaongezeka. Muulize tena kiuchumi unaongezeka. Muulize kiafya unaongezeka au unakonda.
Kila kitu lazima uongezeke. Yaani kama una mtaji wako wa milioni 20, unatakiwa miaka miwili iende 40. Ukiona uongezeke, kuna kaherode. Kama umetoka kwenye magauni ya vitenge umerudi kwenye madela, ujue uongezeke. Na watoto wa mjini wanakwambia kununua dela sio kazi, kazi kuishikilia. Na ukibeba dela huwezi kujulikana wewe ni mjamzito au mjamwepesi. Yaani hujui unaenda mbele wala unarudi nyuma, maana halina shingo, halina kiuno, kama umetumbukiza kwenye mti, na alichukia lile vinguo. Na yale manguo ni yao, sio yetu. Kanisani kwetu sio ya kwetu. Hata unavyovaa kuja nalo, labda wewe unaumwa, lakini usije nalo kabisa, sio nguo za kwetu,
zina wenyewe, wameandaliwa wenyewe.
Kwa sababu ndio maana nakwambia dela
Maana madhabahuni niliua. Nikawasema hongereni, kumbe wote wajawazito. Madera sio ya kwetu, ya wao kule mtaani. Eh? Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu unataka kufanya nini? Nataka nifungue kaduka kakuuza vijora. Wewe sio wao. Wewe ni Mwebrania. Na zile nguo zinanunuliwa na wambea. Hapo amen hamsemi. Kwa sababu hapo nyumbani. Za wambea. Kuna saizi yetu, kuna nguo zetu. Yesu alitutenga, hatufanani nao mama Msaki. Wao ni wao, sisi ni sisi. Sio kila kitu unaiga. Sio kila kitu unaiga. Ndio maana unaweza ukaniambia, unajua kule Bukoba sisi tunavaa kanzu. Ni sawa, Dar es Salaam ukivaa kanzu unajua umesilimu. Lakini Bukoba wanavaa. Tena kanzu ndio nguo ya heshima Bukoba. Lakini ukivaa leo tukimkuta Mlege anatembea na kanzu unajua kasilimu. Kwa sababu ya mazingira ya watu waliopo. Na hata tukitokea Mlege ana yake kule nyumbani. Ni asili. Na asili isitumeze. Usikubali kumezwa na asili. Hiyo asili itakuumiza, asili itakutesa. Wewe kila siku unafanya biashara zinapotea. Unafanya biashara huna faida. Unafanya biashara miaka nenda rudi. Hata mabadiliko hayapo. Beseni moja lile lile. Kaduka ni kale kale. Nyanya ni boksi moja lile lile. Vitunguu sijui ni saga unanunua. Hebu nishughulikie hilo tatizo leo. Nasema shughulikie hilo tatizo. Nasema nishughulikie hilo tatizo. Na uwe na tabia ya kupiga hesabu. Kwa nini nashuka? Ujichunguze, usikute wewe unakula zaidi ya mtaji. Yesu akusaidie. Nasema tena, Yesu akusaidie. Watoto wako wakabadilike, watoto wako wakakombolewe, watoto wako wakainuliwe. Kila Herode aliyeshika hatima yako akapate kukuachilia. Inua mikono yako miwili, sema: Bwana Yesu, kuanzia leo kila roho iliyokamata maisha yangu, kila roho ya Herode inayocheza na biashara yangu, inayocheza na afya yangu, inayocheza na hatima yangu, kila roho ya Herode, kila majira yaliyosimama kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuharibu hatima ya maisha yangu, leo, leo, leo ninatangaza kulivunja agano la Herode, agano la Herode.
Familia yangu, achia mikono yangu, kila eneo ambalo limezuiliwa kwenye mikono yangu, kwamba sitafanikiwa, kwamba sitavuka, kwamba sitashinda. Ee Yesu, ee Yesu, likawekwe huru, likawekwe huru. Roho ya Herode iliyokamata hatima yangu ikaniachilie, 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 ikaniachilie. Uchumi wangu ukaachiliwe, hatima yangu ikaachiliwe. Na leo ninatangaza mwanzo mpya, kila uzao, kila kazi ya mikono yangu, kila kilichokamata maisha yangu na watoto wangu nikawekwe huru.
Inua mikono yako hapo ulipokaa. Mungu wa Israeli, naliona watu wanne ambao mikono yao imezuiliwa kwamba haitakaa ipakate chochote, kwamba haitakaa iguse chochote.
Leo ninalaani kila tamko.
Naomba niweke mkono kule mwenye pale mwisho. Usitazame nyuma, wewe niangalie mimi, fumba macho yako tu.
Ile mikono ambayo imezuiliwa, ninaona hiyo roho ya Herode iliyozuia mikono yako, hatima yako, ninaachilia hiyo mikono, mikono yako iliyozuiliwa, kwamba itagusa chochote, kwamba itashika chochote, kwamba itashika chochote, naachilia moto.
Yes, niliona wanne,
naliona wanne, nimeona kwanza na wa pili. Naachilia nguvu za Mungu zikakuweka huru, biashara yako ikawekwe huru, kazi ya mikono yako ikawekwe huru, watoto wako wakawekwe huru. Kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi aliyeweka chochote kwenye mikono yako, natangaza upenyo, natangaza kibali, natangaza upendeleo, na natangaza neema ya Mungu.
Yes. Yes. Kila aliyeunganishwa na magonjwa ya familia, ninailani hiyo roho.
Toka! Out!
Achia maisha ya mwanamke huyu.
Toka! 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 Pepo!
Baba, kama walivyoinua mikono yao juu, na achilia damu yako Mungu. Mwezi huu wa sita tunaoanza, acha ukawe ni mwezi wa mafanikio kwao, acha ukawe ni mwezi wa ongezeko kwao. Kinyume na roho za mauti, roho za vifo kwenye familia, roho za magonjwa kwenye familia, Jehova Shama, ajali za kutengeneza hazitakaa zitokee. Damu yako ikawazingire na ukaione nguvu ya ufufuo. Pe Bwana makofi. Haleluya,